Niletee MC wa Kubeti. Wa Kubeti. Yes. Wapi wa Kubeti?
Wa moto.
Yes, you wanna look. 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 Yes, you wanna look.
Ya, asante sana, asante sana. Asante sana. Mmejuaje kama nimevalishwa na mwenye nyumba? Kwa sababu mwenye nyumba amesema hujatoa kodi kijana. Kwa hiyo kuanzia juu mpaka chini nimevaa 3000. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali kwa 3000 yangu. Nimependeza. Japokuwa nguo ya baba alikuwa anatumia kwenye sensa, nimevaa leo. Jamani, juzi kati hapa hamna kitu kibaya maishani kama uachwe na mtoto wa form 4 au aliyemaliza form 4. Hicho kitu ni kibaya sana. Nimeleta mtoto amefanya NECTA ya form 4, kamaliza. Sawa? Kamaliza pale anajiona yeye ndio ameyaweza maisha, kashamaliza. Nimechelewa kujibu text tu akaniambia nilikwambia. Kwanza akuite jina lako la kawaida, anakuita jina la ukoo. Mwambungu. Nilikwambia time your time before time to time you. Ha? Mtoto wa form 4 anakwambia time your time before time to time you. Jamani baby nisamee nimekosea. Akwambia golden chance never come twice. Ah! Oya. Nikasema sawa, haina shida. Lakini twende mbele turudi nyuma. Twende mbele turudi nyuma. Mimi sio niseme mke wangu nimeoa lakini hatujaoana vizuri. Sema basi hatujafika, mimi sijafika kwao. Lakini mke wangu mimi tunavyopendana sijafika kwao lakini ndio, lakini nahisi tumeoana. Kama naosha vyombo tumeoana. Oya, hata kama akinikosea, hata kama amenikosea kwamba kuna sehemu tu mimi akinishika najua ameyaweza maisha. Unakuta nimemind, sitaki mazoea yako, mpumbavu sana wewe binti. Wewe anakwambia nyinyi wadada mna mitego, anakufuata. Good luck. G. Hata kama ulikuwa jina baya unaitwa Anyimilile. Jamani Anyi. Mimi jamani akinishika hapa, wanangu akinishika hapa. Akushika hapa. Afu anakwambia bebe uko peke yako. Amini, niamini mimi. Sema tu ndio hivyo. Mwanaume uwezo ukafanya sawa, sema hiyo haina shida. Na sasa hivi wadada tushajua jinsi ya kuwateka wadada, tushajua. Tushajua jinsi ya kuwateka wadada, tushajua. Mwambia namba wewe umfahamu. Dada mambo. Anajiuliza uliza, unamtumia 50,000. Pap, imethibitishwa. Unakuwa ndio mimi huyo. Za saizi. Anajiuliza uliza, Lucky uko wapi? 50,000 nauli ya bodaboda. Sasa nimetuma mpaka ya bodaboda, nadhani kinafuata nini? Kinachofuata ni nini? Kinachofuata tunapiga story nauli kwao. Kama umeanza uzinzi shauri yako, mbingu ione. Hamna kitu ambacho kinakata vibe sana. Kinakuwa kinakata vibe sana kwa maisha ya shule haya. Maisha ya shule umekaa zako umetulia, mmefukuzwa wote. Oa, shule za St. Kayumba, shule ambazo bodi ya shule imeundwa na wazazi. Rejula wananielewa. Bodi ya shule imeundwa na wazazi, sio wakurugenzi. Bodi imeundwa na wazazi. Wazazi ndio wapishi, walinzi na sungusungu wa shule. Ukifukuzwa ada, waambia oya, nenda kafuate ada. Unajua kuna kalikizo fulani unakuwa unapata kaunyama pale. Oya, kuna kalikizo kaunyama, tumefukuzwa tukafuate ada. Ile unaenda unakwambia John back nimeongea na babako. Sasa teacher umeongea naye saa ngapi? Unajua kuna kasa ka vibe wako. Au kale ka vibe demu aje ghetto. Amekuja ghetto pap, unajua mwanangu leo ni unyama. Leo ni unyama. Unakuta demu kakimbilia kwenye Biblia. Good luck. Hivi unajua kina Timotheo wameteseka hawa? Baby njoo, njoo huku sasa. Chana kina Timotheo njoo. Hapana. Hata Wakolosai 2 wanasema usizini. Wa Mungu ana nguvu yake. Hauwezi ukafanya kitu chochote. Utabaki tu unamwangalia. Muendelee kuimba pambio. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Makofi tafadhali.
Mtacheka tu. Si hela zenu. Sasa mnaninunia nimefanyia nini? Na ukija hapa mbele hujachekesha, ni yake mnataka mimi niaibike. Haya, mmefurahi nimeaibika. Makofi tafadhali tena. Bwana bwana. Bwana bwana bwana. Biblia inabidi ichanganywe kidogo. Biblia inabidi itokee michangano ya hapa na pale. Biblia inaonekana imepoa sana. Kuna vitu vingine, stories zingine kwenye Biblia ukisoma una mbona imetokea kirahisi sana. Wanakuambia Daudi alichukua kombeo, akambonda Goliati akafa. Yaani eti wanakuambia Goliati alikuwa ni mkubwa, akachukua kombeo ni sasa na kajiwe hivi akambonda. Sawa. Wewe uchukue kombeo uende ukampige bausa wa samaki pale afe. Inaingia akilini hiyo? Aingia akilini. Sasa pale inabidi vitu vichangamshwe, vichangamshane. Pale sasa unamchukua Samsoni anakuja kwa Daudi. Samsoni anakuja kwa Daudi. Samsoni sasa mtu mwenye nguvu zake, anakuja kwa Daudi. Kwa Samsoni ndo anakuwa Daudi, anakutana na Goliati. Oya. Oya, sikiliza. Bwana ameniagiza. Unyama unyama. Maana Samsoni anaweza akachukua kombeo ampige. Pale lazima uchape mkono. Lazima uchape mkono. Hata movies zingetoka yani mkono umechapwa. Yes, na ile kitu angechukua Marvel, wangeweka movie ya Samsoni. Hatari sana. Oya, sio poa. Na kwa Delila pale inabidi akae Yuda. Yuda ndo akae pale. Yuda si alikuwa muongo muongo afu msaliti. Naye Delila huko msaliti. Kwa hiyo sasa Yuda na Delila wanakaa huku na huku. Ehe. Niambie nguvu zako ziko wapi? Delila anamuuliza sasa Samsoni. Sasa kwa Samsoni pale si amekaa Yuda, anamwambia niambie nguvu zake ziko wapi? Yuda anamwambia zipo miguuni, kidole cha mwisho. Anawaita Wafarisayo, anakata mguu pap. Alafu anamkamata Yuda. Tumeshaziteka nguvu zako. Hey, nilikuwa nawadanganya. Mimi si msaliti, nguvu zangu zipo kichwani, kwa hiyo inakuwa unyama. Inakuwa unyama unyama. Hamna kitu ambacho kinakata vibe kama uende umtembelee dada yako. Maana kwa shemeji yako, umefika pale kwa shemeji yako, uende ukamtembelee dada yako, sawa? Umeenda umemtembelea dada yako, unakuta dada yako anakuja na kupokea na kikanga na kanga pale au kitenge. Pole mdogo wangu, sasa hizi safi, pole. Unaambia asante. Pole. Alafu unakuta sasa shemeji sasa ndo anatoka na kibukta. Vipi lakini? Sasa hizi unajua kwa dada vile afu huyu. Sema poa. Sema wanangu dada anauma wanangu nyie. Dada anauma sana, dada anauma sana. Ndio maana hata muuni ukimuuliza mwanangu na dada, anajua wewe unamtaka dada. Na dada anampenda Yesu, ana watoto wawili, anampenda Kristo. Na juzi juzi ameenda kupima hapa, sidhani kama ana ukimwi. Kwa hiyo ukimtafuta utakufa. Oh, makofi tafadhali. My name is Wakubet MC from Wosa. Asante.